Kisiju si adha yetu kubwa ni bandari kama mnavyoiona. Yaani kama tungefanywa msaada wa hii bandari, tuna njaa hapa unavyotuona, biashara hazitoki, hata ulipika kilo moja ya mchele haitoki, inabidi ukale na watoto wako nyumbani. Kwa hiyo tunachoomba jamani, serikali itusaidie. Bandari imefunga kama unavyoona, hamna njia ya kupita mashua. Yaani imeziba kabisa ili fungu hili, imeziba kabisa. Yaani maji mafu hukuti kitu chochote hapa, wala mashua haingii.
Kwa hivyo mtu anapozungumzia bandari ya asili, hapa Kisiju ndio asili. Huko kwingine ni mahala watu wanahamia tu, lakini asili ni hapa. Na ushahidi ni ule pale, na ndio ilikuwa bandari katika ukanda huu wa Afrika ya Mashariki, katika zinazotegemewa mojawapo ilikuwa ni hii bandari ya Kisiju, na ushahidi uko pale Kwale. Kwa hivyo nilitaka kwanza upaone hapa kwamba huu ndio mkondo wa maji umezibwa na hili fungu la mchanga, sisi tunaita fungu, tuta hili la mchanga hapa. Tuna mambo mawili. La kwanza ni mkakati wa muda mfupi wa kupasua ili maji yaweze kupita na vyombo viweze kupita, maisha yafanyeje, yaendelee. Hilo la kwanza, mkakati wa muda mfupi. Mkakati wa muda mrefu, jitihada za kufanya kuzuia hii hali kuto kujirejea ya mafungu kujaa hapa na kutuweka mashakani. Lakini vile vile na mkakati wa muda mrefu uambatane kuendelea kuifanya bandari ya Kisiju iendelee kutumika, iwe na gati, na hivyo maandishi ya kwamba hapa panatakiwa pawe na gati pia yanatakiwa yaanzie kwake yeye manager, kwa sababu yeye ndiye anayejua kwamba hapa uko uchumi au hauko uchumi. Akiandika ikienda kwa ngazi za juu na sisi tukiikuta kule, ndio tunapata nafasi ya kusemea vizuri katika vikao vyetu kwamba pale kwa ushahidi uliotolewa na meneja uchumi upo na panapaswa patengenezwe bandari. Meneja, nitataka nisikie hapa unasema kauli yako, swala la kuwakataza watu kutumia njia ya Kisiju iwe ni marufuku.
Sasa basi tuje kwenye mpango kazi, kwenye hayo maswali mawili ambayo Mheshimiwa mbunge pamoja na serikali inayotaka kuyasikia serikali ya halmashauri. Kama utakumbuka, mwenyekiti wa serikali wakati anawakilisha hapa taarifa yake alisema aliona watu wa bandari walikuja mwaka 2019 au 20. Walikuja wakapita wakaondoka, hawajarudi tena. Ukweli ni kwamba ile timu iliyokuja ilikuwa inaanza kuangalia ule mpango wa muda mrefu, kuangalia miundombinu ilivyokaa, tuanze kuiboresha iweje, iwe ifanane kama na Nyamisati. Sasa leo nikafika mimi mwenyewe hapa kujionea hii hali. Nimekuja kugundua kitu kimoja, inatakiwa tufanye kitu kabla ya ule mpango mkubwa ambao unaandaliwa. Sijafurahishwa na hiki kitendo kuta wananchi wameshika chepe hapa wanajaribu kutengeneza lango la kuingilia maji na majazi yetu. Kwa kweli mimi kama mkurugenzi wa bandari nimesikitishwa sana. Kwa hiyo sasa hivi kinachotakiwa tuanze mpango wa muda mfupi kuangalia ni jinsi gani kwanza hiki kilichokuwa kinafanyika hapa kifanyike kwa kutumia mashine, sio nguvu za watu. Ikiwezekana tuangalie uwezekano gani wa kuleta excavator hata ianze kuongeza hapa lango, lakini tuangalie na hiyo lango Mheshimiwa mbunge alosema la kuongeza kwa pale lipite pale ili tuweze kupata access ya kule Kwale. Maana Kwale ndo bandari ambayo kongwe ambayo hata Shaban Robert alifanya kazi hapo. Kwa hiyo mimi naomba niwahakikishie, nimekuja na timu yangu ya engineer, tunaangalia hili swala hapa na ameshaanza, ameshaangalia. Ikiwezekana Mungu akijalia, ni mimi narudi ofisini kuanza kufanya harakati za kuanza kupata hivyo vifaa Ili tuanze ikiwezekana mara moja hata mwanzoni mwa mwezi wa 4 tuangalie uwezekano wa kuanza kuongeza hili lango. Lakini lingine ni la hili la abiria. Nalo nimelipokea mkijua kwamba hakuna mtu yeyote wa bandari anayetaka kuua bandari ya Nyamisati, ya Kisiju. Ili sisi mapato nipate hayo mengi ya bandari, ni lazima Kisiju ifanye kazi, Nyamisati ifanye kazi, Tumbuji ifanye kazi. Kwa hiyo kuwe kuna mwingiliano wa hizi bandari zote. Na ndio hivyo, hata mtapata hela hela ya Nyamisati itakuja huku, ya Mafia itakuja huku na huku itaenda Mafia. Kwa hiyo hasiwezi nikaua sehemu moja. Nikiua hapa maana yake nimejikata mkono mmoja. Kwa hiyo lazima mikono yote miwili ifanye kazi ili hela ziweze kuingia. Kwa hiyo mimi niwahakikishie, na kuanzia sasa hivi naongea na watu wangu, wataanza kuruhusu, mtapandia hapa, mtakwenda Nyamisati, mtaenda Mafia, maisha yataendelea kama kawaida.